Furahia baraka zote za ulimwengu wa roho, karama hizo nalizipewa.
Karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu.
Hakuna, hakuna oga na
Hakuna woga na shaka hayatakuwa manunguniko na umoni na starehe ni heri sana milele.
umo, haya manu hapana kaumo ina starehe, hakuna, hakuna.
Hakuna woga na shaka humo, hayatakuwa manunguniko na umoni na starehe ni heri sana milele.
Tuwakabako mu mashyi hakana iyari. Abemera ko Imana iduhaye uyu mugoroba mwiza
Wale wanakubali kwamba Mungu ametupa neema
Amen.
kandi ariyo yatugejeje hano, twikomere amashyi y'iyo Mana twese.
ya jioni na ametuwezesha tukafika hapa, tupigie Mungu makofi sote.
Hakuna oga na
Na shaka humo hayatakuwa manunguniko na umoni na starehe ni heri sana milele.
akana. Turashimira umushumba
Tunashukuru mchungaji na wale wote staff ya kanisa
n'abakorana bose muri staff hamwe na departement zose z'itorero n'abadamu banyu n'abana banyu n'abakristu banyu mwese, gutumira Ijuru na Felix
na department zote za kanisa na wake wenu na watoto wenu na Wakristo wote kualika Mbingu na Felix na Matayo pia.
hamwe na Matayo. Mwagize neza cyane.
Mmefanya vema.
Amen.
Hari ibintu bibiri: umuntu kugutega amatwi, icya kabiri kuguheza ijambo ryo kuvuga.
Kuna mambo mawili: mtu kukusikiza, neno la pili kukupa neno muda wa kuongea.
Ndamukiriza umuntu, umubwire ngo Imana igushireho amahirwe y'abagutega amatwi, icya kabiri baguha ijambo uvuga.
Salimia mtu, mwambie Mungu akupe neema, wale watakusikiza na wakupe muda wa kuongea.
Hakuna oga na shaka humo
Na shaka humo hayatakuwa manunguniko na umoni na starehe ni heri sana milele.
akana ubonina elisa. Munemere nshimire bano bantu
Kubalie nishukuru watu hawa na tuambatane sote.
kandi dufatikanyije. Leta ya Kenya
Serikali ya Kenya, tushukuru serikali ya Kenya kutukubalia ili tushiriki hapa.
tuyishimire kutwemerera kugira ngo duterane, tuyikomere amashyi cyane.
Tupigie makofi serikali ya Kenya.
Aba kabiri,
Neno la pili, wachungaji wote wako hapa, wale ni wachungaji.
abashumba bari hano baturutse amatorero atandukanye, muri abantu beza cyane.
Nyinyi ni watu wazuri, kuwa ibada iko hapa na mnakuja kuambatana nasi.
Kumva igiterane kiri hano mukaza gushigikira. Imana ya Isiraheli ikomeze ibagirire neza.
Mungu wa Israeli awabariki na watendee wema.
Nabonye abantu b'inshuti zanje hano, ntavuga amazina, Ijuru na Matayo hamwe na Felix, turabakunda, tubahaye ikaze muri iki giterane.
Nimeona marafiki zangu, sitasema majina, Mbingu na Matayo na Felix, tunawapenda, tunawakaribisha kwenye ibada hii.
Harimo igisubizo cyawe,
Kuna swali lako, kuna jibu lako, na jibu lako imetoka kwa Mungu.
kandi igisubizo cyawe kivuye ku Mana. Imana yagize akazi kenshi na Yesu Kristo, nitwe turi hano kugira ngo dushitse ubutumwa.
Mungu amefanya kazi mengi na Yesu Kristo, ni sisi tuko hapa ili tufikishe ujumbe.
Turi kumwe n'Umwuka Wera.
Tuko na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndagushimiye mukozi w'Imana Felix, ibakumpera ukuboko, mumumbwirire ngo Imana iguheze imyaka yo kurama.
Nakushukuru Felix. Felix, wakusalimie, mwambie Mungu akupe muda wa kuishi, uishi milele, uishi vizuri.
Urama uri umugabo, wobana n'undi yobana nawe, wojana n'undi mu ivugabutumwa, nuko bimeze.
Mwenye angeishi na mtu mwingine anaweza ishi na wewe, mwenye tembea na mwingine anaweza tembea nawe.
Umupira wawujanye neza, urawunshingirije.
Ni kutembea vizuri, umepeleka vizuri, umenipa vizuri.
Reka naje kubiteho gato.
Acha na mimi nicheze, nicheze kidogo.
Abatazi nitwa Matayo Ntamahizi Muhoza Bigera.
Wenye wanijui naitwa Matayo na Mahizi Muhoza Bigera.
Bigera ni we sogokuru ubyara data.
Bigera babu yangu mwenye anamzaa baba yangu.
Nari mbakumbuye, nari narambiwe ko materaniro aba, ariko nagize n'impungenge
Nilikuwa nimewahamu, nilikuwa nimekuwa na shauku ya ibada, lakini nimekuwa bado na
Ndio.
nimwe muzinkuramo, kuko ejo nabonye twaratashe kare, ariko uyu munsi ko nabona amasaha ageze nagize impungenge.
hofu. Nyinyi mtanitoa hofu. Kuwa jana niliona tulitoka mapema, lakini leo naona masaa imefika, nimekuwa na hofu.
None mbabaze, komeze cyangwa turangize?
Ni waswali, niendelee ama tumalize?
Endelea.
Okay.
Topic ndayindi.
Topic hakuna nyingine, ni kumtumikia Bwana.
Ni ugukorera Imana. Ariko note bien.
Lakini ile kiini, kwa nini tunamtumikia Mungu?
Kubera iki dukorera Imana? Amen.
Haleluya.
Amen.
Dusome ibitabo bibiri.
Tusome maandiko matakatifu mahali pawili.
Igitabo cya Yoshuwa,
Kitabu cha Joshua
ibice 24 n'umurongo wa 14, ahandi baba basoma.
24:14.
Hanyuma tuze gusoma
Na tutasoma tena
ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Mariko, ibice ni 14, umurongo w'icyenda wonyine.
Injili ya Marko sura ya 14 haya ya 9 pekee.
Tuganire kuri ayo magambo.
Tuzungumuze kidogo hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninde wahabonye gusoma?
Nani amepata hapa tusaidie kusoma?
Haguruka data, yihuta.
Simama kwa uharaka.
Tukombowe muda.
Koresha umwanya neza.
Nuko noneho mwubahe Uwiteka.
Nuko noneho mwubahe Uwiteka.
Kwa hiyo mtii Bwana,
Mumukorere mu by'ukuri mutaryarya.
Mukorere iby'ukuri nta buryarya.
Mtumikie kwa ukweli bila kuwa na
Kandi mukureho za mana ba sogokuruza banyu bakoreraga
Muryose n'iyo migisi
na mtoe zile miungu wa babu zenu walikuwa wanatumikia
hakurya ya rwa ruzi,
kasha muri Luishi,
kando ya ile mto,
no muri Egiputa,
sukuma,
na nchi ya Misri,
muje mukorera Uwiteka.
Muwe mnamtumikia Bwana.
Kandi nimba mutekereza ko
Lakini usipoona vema kaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
ariko nje n'inzu yanje tuzakorera Uwiteka.
Marko sura 14 mlango wa 9.
Amen.
Karibu kwa kusoma.
Injili ya Marko
14 mlango wa 9.
14:9.
14 umurongo wa 6. Ndababwira ukuri yuko aho ubutumwa bwiza buzigishirizwa hose mu isi yose, icyo uyu mugore ankoreye kizavugirwa kugira ngo bamwibuke. Amen.
Korere Rurema ngabagafa kushazi ibintu bitu binare n'abataka biluira. Tukorere Rurema ngabagafa kushazi ibintu bitu inare n'abataka biluira. Ndamukiriza umuntu mwicara.
Salimia yule uko naye,
Umubwire ngo kubera iki dukorera Imana?
umwambie Kwa nini tunamtumikia Mungu?
Ni ikibazo.
Ni swali.
Ejo twaganiriye amagambo.
Jana tulizungumza maneno hapa,
Kandi ndizera mpamanya n'umutima wawe
na nahakikisha na moyo wangu kuwa mulisikia na mulibarikiwa.
ko mwafashe. Nafunguye intro.
Nilianza jana introduction,
Tuvuga aho tugomba gukorera.
Tukasema mahali tunafaa kumtumikia Mungu, tukasema na baraka zile zinakuja za Joshua, Tukamaliza.
Tuvuga n'imigisha igera kuri ine ya Yoshua. Turataha. Ejo ndababwira ngo ndahera ahandi Gilugali.
Nitaanzia Gilugali leo, niliwaambia hivyo.
Aho ngaho niho nza kurangira.
Hapo ndio nitamalizia leo sasa.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Korera Imana.
Kutumikia Mungu.
Reka tuganire ku matsinda agera kuri atatu.
Acha tuzungumuze vikundi kama tatu.
Itsinda rya mbere rituma dukorera Imana
Kundi la kwanza ile inafanya tumtumikie Mungu
n'itsinda ryitwa Imana yonyine.
Ni kundi linaitwa Mungu mwenyewe binafsi.
Itangiriro.
Yule anaanza Oh, Mwanzo
Itangiriro. Igice cya mbere.
Sura ya kwanza,
Ukagenda ugakomeza.
Unaenda unaendelea.
Imana ubwayo yarakoze, ihaye ivuga.
Mungu mwenyewe alifanya kazi Akiongea.
Ejo mu byo navuze, mu mbaraga zigize isi, ni abavuga neza.
Jana kwa yale nilisema, kwenye nguvu za ulimwengu Ni wale wanazungumza vizuri.
Imana mu gukora yaravuze.
Mungu kwa kutenda Alizungumza, alitumia mdomo.
Umuco nubeho, ijuru niribeho,
Nuru ikue, mbingu ni ikue, ulimwengu ni ukue,
isi nibeho, ibyaremwe byose nibibeho.
yale yote yameumbwa Ni ya kuwe.
Kandi Imana ibikora mu matsinda abiri.
Na Mungu Akafanya kwa kundi mbili, tangu siku ya kwanza hadi siku ya tano.
Kuva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa gatanu, Imana yavuze ibyo bintu byose, irabikora.
Mungu amesema mambo hayo yote Akayafanya.
Undi munsi wa gatandatu irema umuntu, imukuye mu butaka, imuhumekera mu mwuka, umuntu abaho.
Siku ya sita akaumba mtu, amemtoa kwenye udongo, akaweka pumzi, Mtu akaishi.
Iravuga ngo uyu muntu azakore nkatwe, ase nkatwe, agende nkatwe, akorere mu bintu bitatu.
Kasema mtu huu afanye kama mimi, afanane nami, aende kama sisi, afanye kwa mambo matatu.
Icya mbere, atware.
Neno la kwanza, aongoze.
Icya kabiri, aganze.
La pili, akuwe ni mfalme.
Icya gatatu, ategeke.
Neno la tatu, aongoze pia, atawale.
Mu mpamvu ituma dukora,
Neno la kingine, sababu inatufanya tufanye kazi, kundi la kwanza
itsinda rya mbere n'Imana niyo yatangiye gukora.
ni Mungu ndio alianza kufanya kazi.
Nimba ureka gukora, Imana yarakoze, ugiye en dehors y'ubwami bw'Imana.
Kama unaacha kufanya kazi na Mungu alifanya kazi, hiyo ni shida kwako.
Nimuzamure ibiganza.
Inueni mikono.
Hari ibyanesheje.
Kuna yale yamenifurahisha. Haleluya.
Yavuze neza
Amesema vizuri,
ngo Imana kuyikorera ni amahitamo.
Mungu kutenda ni kuchagulia Mungu ni kufanyia Mungu, unachagua.
Hari umuririmbyi wavuze neza,
Kuna mwimbaji alisema,
fanyia Mungu kazi kama kungali jua, usipoteze bure siku zako zote, uyatimize yote bila kukosa neno, ndiyo usiku waja kazi zitakwisha, ndiyo usiku waja kazi zitakwisha. Nitwa Matayo.
Naitwa Matayo.
Amen. Ejo ntiwari uri hano, nguhaye ikaze.
Jana hukuwa hapa, nakukaribisha.
Pima.
Haleluya.
Imana nguje gukora ikintu
Mungu alipofanya kitu ile ajabu,
irakora.
akatenda Mungu.
Muri uku gukora
Kwa hiyo kufanya kazi,
iduheza umurimo.
akatupa kazi pia.
Nudakora,
Kama hutafanya kazi,
Imana nta deni ifite.
Mungu hana deni.
Deni risigariye kuri Matayo.
Deni iko kwa Matayo.
Reka nivuge n'undi wenda utora Bishop Karegeya.
Wacha niseme na mwingine alijisema jina yake. Bishop Karegeya pia.
Nitudakorera Imana,
Kama tutamtumikia Bwana, Mungu yeye amemaliza kazi yake.
Imana yararangije. Uwundi navuga, Reverend Kado.
Mwingine inaweza sema Reverend Kado.
Nimudakorera Imana,
Kama utamtumikia Bwana, Mungu yeye amemaliza.
Imana yararangije. Ndamukiriza uwo mwicara.
Salimia yule uko naye.
Impamvu ya mbere igomba gutuma ukorera Imana, Imana niyo ya mbere,
Sababu ya kwanza inafaa umtumikie Bwana ni Mungu ndio alifanya kazi wa kwanza.
ni we kocha.
Yeye ndiyo kochari wetu.
Itsinda rya kabiri ni Yesu Kristo.
Neno la pili ama kundi la pili ni Yesu Kristo.
Yesu yaravuze ngo nkwiriye gukora umurimo
Yesu alisema nafaa kufanya kazi wa yule amenituma ikiwa bado ni mchana.
w'uwantumye hakiri ku manywa. Yabashosi bari badaridari ni abahanga bagomba
Ni watu kina nani wanaweza fanya?
nibo Mana.
Ni Mungu.
Imana irakoze, none nawe araje, ngiye nkwiriye gukora umurimo
Mungu alifanya kazi na Yesu alikuja. Nafaa kufanya kazi
hakiri kare.
ikiwa bado mapema.
Iyo kare ni iyi.
Hiyo mapema ni ipi?
Ntimubona abasaza n'abakecuru gusirimba cyane.
Mnaona wazee hawa na hawa wakongwe kucheza sana,
Ibindi babishoboye,
hawataweza hii.
ariko muri passé bari babishoboye.
Lakini kwa wakati uliopita walikuwa wanaweza.
Ndamukiriza umuntu, mubwire ngo kora hakiri kare.
Salimia mtu, mwambie fanya ikiwa mapema, ikiwa bado mapema.
Dusome ubutumwa bwiza bwa Yohana, bidufashe muri ibi byanditswe,
Soma Injili ya Yohana, saidie kwa maandiko matakatifu, sura ya 9.
ibice 9. Umuriro uratse kandi.
Haleluya.
Pima mambo. Hera kuri 2 numara uhomboke.
9 anzia 2.
Haravuga ngo Abigishwa baramubaza bati: "Mwigisha, ninde wakoze icyaha, n'uyu cyangwa n'ababyeyi be, ko yavutse ari impumyi?"
Sukuma.
Yesu arabasubiza ati: "Uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we.
Yego. Sukuma.
Kwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa."
Ya. Habanjije ikibazo.
Kuna swali kwanza.
Ese uyu mutipe
Kuna swali wamemuuliza.
Ni ababyeyi bakoze
Ni wazazi wametenda dhambi
cyangwa
ama
Ndamukiriza umuntu umubwire ngo Yesu ni we wa mbere.
Salimia mtu mwambie Yesu ndio wa kwanza.
Yatahuye igihe.
Yesu ndio ametambua hii.
Ntiwicare da.
Usiketi.
Nimuzamure ibiganza bikomeze.
Inueni mikono.
Sema haleluya.
Hallelujah. Hey!
Ndio usiku waja kazi itakwisha. Tonde wabanze basome.
Bugiye kwira
Bukora bwayira.
ni igihe umuntu atakibasha gukora.
Sukuma.
Nkiri mu isi, ndi umuco w'isi.
Kangula. Shuka.
Amaze kuvuga atyo, acira amacandwe hasi.
Aho. Koko watala. Ndanezerewe.
Nimefurahi sana.
Iri tsinda ni itsinda rya Yesu
Kundi hili ni kundi la Yesu alikuwa ndani.
Yamenye ibintu bibiri.
Amejua mambo mawili.
Yamenye ko yaje ku isi atagomba kugira uburangare.
Amejua amekuja ulimwengu, hawezi kuwa, hawezi zubaa, hafai kuzubaa.
Umuntu wese ukora Ntazarangara.
Yule yote anafanya kazi hafai kuzubaa.
Uburangare ni indwara irusha sida, ni indwara irusha korona, ni indwara irusha kanseri.
Kuzubaa ni ugonjwa zaidi ya ni ugonjwa zaidi ya corona, ni ugonjwa zaidi ya kansa.
Ndasenze muri uyu mugoroba, kora butarira, Ureke kurangara.
Nimeomba jioni ya leo, fanya kazi kabla ni mapema, Usizubae.
Tugende sebe zamamaza intsinzi ya Yesu,
Zavuga gukomera sinzahwema kubibwira
kwe,
Abazankomokaho.
Iya
Yesu ni ntwari mu ntambara, ntajya ananirwa,
arakomeye.
Igitinyiro,
Igitinyiro cye cyuzuye muri isi yose, nta n'umwe wabasha kumugira inama. Ibyo yategetse byose birakwiriye, arakomeye.
Nimuzamure ibiganza. Kiri mu isi, umucyo w'isi.
Nikiwa ulimwengu, mimi ni nuru wa ulimwengu.
Kiri mu isi,
Nikiwa ulimwengu,
umuntu ufite Kristo ahageze hose, umwijima
yule ako na Kristo apenye amefika, giza inakimbia.
Kuko ntiwogira so
Huwezi kuwa na baba akiwa ni nuru na uitwe giza, haiwezekani.
numara witwa mwijima, Ntibishoboka. Muri iki kinyejana nimukore butari Ayo niyo makuru mbazaniye.
Kwenye mwaka huu mfanye kama bado ni mapema. Hiyo ndiyo habari nimeleta.
Kandi iryo ni itsinda rya Utabikora.
Hiyo ndiyo kundi la pili. Kama utafanya, mimi Matayo, mimi sitazubaa.
Matayo. Ntakurangara. Karegeya Ntakurangara.
Karegeya, hakuna kuzubaa.
Reverend Kado Ntakurangara.
Reverend Kado, hakuna kuzubaa.
Ese ko atamvuze?
Kwa nini hajanisema?
Twajanye nawe.
Hatujaanza kazi nawe.
Igitinyiro cye cyuzuye
Muri iyi si yose, nta n'umwe wabasha kumugira inama. Ibyo yategetse byose birakwiriye, arakomeye. Zamamaza intsinzi ya Yesu, ndavuga gukomera kwe, sinzahwema kubibwira abazakomokaho. Yesu ni intwari mu ntambara, ntajya arakomeye.
Uzamure. None Yesu utararangaye, kandi turi bene juru, Tugomba kurangara?
Yesu hakuzubaa, na sisi ni watu wa mbingu. Kwa nini tunafaa kuzubaa?
Tugomba gukora imirimo y'Uwiteka Hakiri kare, Tugifite imbaraga, tukiri ku isi, tukamenya igihe cyacu, Iki ni igihe cyawe, Iki ni igihe cyacu.
Tunafaa kufanya kazi ya ulimwengu akiwa mapema bado, tukiwa na nguvu, tukiwa ulimwengu, tujue kazi yetu, tujue muda wetu. Huyu ni muda wangu, ndugu zangu, hata miguu zako
Bene data, habe n'ibirenge byawe bizokora akazi, n'amashi yawe Yokora kazi.
inaweza fanya kazi, hata makofi yako yanaweza fanya kazi.
Inueni mikono.
Muri abantu beza.
Nyinyi ni watu wazuri.
Mukomere Imana amashyi menshi.
Pigieni Mungu makofi.
Ejo narababwiye.
Jana niliwaambia,
iyo wahuye n'ufite ijambo, aza kubwira jambo, ijambo akakugeza ku gisubizo.
ukipata na yule ako na neno, anakupa neno, na neno Anakupata kufanya.
Aramubwira ngo dore icyo nkoze, usize igitaka, genda muri soro, wiyuhagire, nurangiza, nugaruka, ibyo ni ibindi.
Akamwambia, ndona hiki nimefanya, nimeweka udongo, enda uoge, uoge, ukimaliza, ukirudi, Hayo ni mambo nyingine.
Reka nkubwire, tubazaniye ubutumwa.
Acha nikuambie, Tumeleta injili.
Impamvu ituma dukora
Sababu inafanya tufanye kazi ni kuwa Yesu naye Alifanya kazi.
nuko Yesu nawe yarakoze. Abemera ko Yesu yakoze, bayikomera amashyi.
Ukikubali kwamba Yesu alifanya kazi, Wapigie makofi Yesu.
Mariko
Mariko
ibice 10,
sura ya 10,
45, 46.
45, 46.
Nibadusomere, ndashaka gukoresha ibyanditswe.
Wasome hapo, tunataka kutumia maandiko matakatifu.
Aricyo nshaka kuvuga.
Haravuga ngo kuko umwana w'umuntu nawe ataje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera abandi.
Okay. Banza uhagarare.
Baki hapo.
Presentation ya Yesu.
Ni jinsi Yesu amejitambulisha.
Arivuze.
Amejitambulisha hapo.
Umuco wacu wa Kinyamurenge.
Katika mila yetu ya Kinyamulenge, watu huwa wanajitambulisha.
Uruwande sha.
Wewe ni mwana fulani.
Jewe ndi uwarawe Matenga.
Mimi Mimi ni wa mtoto wa Rawi Matabe, Matenga.
Matenga. Ushaka kuvuga so takibazo.
Yeah.
Wabigera.
Wa Bigera.
Bigera wa Gihinga.
Bigera wa Gihinga.
Nitwa Ntamahizi.
Mimi naitwa Ntamahizi.
Iwacu ni mu Bibogobogo.
Kwetu ni Bibogobogo.
Yesu ngo yivuge.
Yesu alipojitambulisha, sikia jinsi alijitambulisha.
Jewe waje.
Mimi nimekuja, Sijakuja kutendewa kazi.
Sinaje gukora. Reka mbibwire.
Wacha niwaambie, mimi Nimekuja kutenda kazi.
Jewe naje gukora. Impamvu uri ku isi, ntibagomba kugukorera.
Sababu uko ulimwengu Wawezi kutendea, si wakutendee kazi, umekuja kutenda kazi.
Amagambo menshi ntazagera kure, ariko igikorwa
Maneno mengi hayafiki mbali, lakini kazi.
Maneno mengi
Amagambo menshi
hayafike mbali, lakini tendo la kazi linaongea na linafika mbali.
ntazagera kure, ariko akazi gikorwa rizajivuga Rikagera na kure.
Uraho?
Uko salama?
Twarasenganye.
Tulikuwa pamoja.
Ngo inshuti yaje.
Yeye ni rafiki yangu.
Iki si ikinyejana.
Hii si wakati ya kuongea mambo mengi, ni wakati Ya kutenda, ya kufanya kazi.
Si wakati yo kuvuga amagambo Ni ikinyejana cyo gukora.
Unafaa kufanya kazi.
Yesu aravuga ngo sinaje gukora, ahubwo jewe naje gukora.
Yesu akasema, sijakuja kutendewa, bali nimekuja Nimekuja kutenda kazi.
Abari hano mwese mukiri ku isi, igikorwa cyacu ni ugukora.
Hapo wale wote wako hapa, kazi yetu Ni kutenda.
Ngo jewe sinzi ukuntu azakora.
Mimi sijui jinsi anatenda, anafanya kazi.
Reka gushingwa abantu, wowe kurakora.
Wacha kuangalia watu, wewe unafanya nini.
Ngo kandi ngo ihaye anagenda ngo sinza mwiyumva.
Na akitembea mimi sijisikii naye.
Urashaka ko tukwiyumvamo cyangwa nawe ukwiyumvemo?
Kwa unataka tuwe huru na wao tujisikii.
Wewe kora.
Wewe fanya kazi.
Kuko uri ku isi kugira ngo ukore.
Ufanye kuwa kwa ulimwengu ili ufanye.
Cyakuza.
Uko hapa ili ufanye kazi.
Niyo mpamvu igomba gutuma dukora.
Acha kuzubaa. Hiyo ndiyo sababu tunafaa kufanya kazi.
Nimuvuge ngo haleluya.
Semeni haleluya.
Kubera Yesu.
Kuwa Yesu.
Isharagira papa.
Keti niseme hapo.
Nimuzamure ibiganza.
Inueni mikono.
Umuntu ukora ntazatinda mu magambo.
Yule anafanya kazi, Yeye haogopi ama kwa maneno. Hautakaa kwa maneno.
Ntazatinda mu Ya.
Hautakawia kwa maneno.
Nasomye aya magambo.
Nimesoma maneno haya.
Uye kuri murongo wa 45.
45 hadi 46.
45 Yesu ari mu nzira hamwe n'abigishwa.
Yesu akiwa kwa njia Na mtume wake, Biblia ikaniambia kulikuwa na mume mwenye anaitwa Bartimayo mwenye tima Kando ya njia.
Biblia irambwira ngo hari umugabo witwa Bartimayo mwene Tima hirya y'inzira. Yari hirya y'inzira.
Alikuwa kando ya njia. Kando ya njia Ni kwamba hujafunuliwa.
Ni Kudahishurirwa. Hirya y'inzira ni mu bunebwe.
Kando ya njia Ni katika udhaifu.
Hirya y'inzira ni mu ishari.
Kando ya njia Ni katika wivu.
Hirya y'inzira nta kwaguka.
Kando ya njia hakuna kupanuka.
Hirya y'inzira nta kureba kure.
Kando ya njia hakuna kuona mbali.
Ariko nubwo hoba hirya y'inzira, amatwi yawe ntakareke kumva ijwi rya Yesu.
Lakini ukiwa kama kuna kando ya njia, lakini masikio yako isikose kusikia Sauti ya Yesu. Ama
Kipofu mmoja
Lake Bartimayo
mmoja alikuwa
akiketi kando ya njia.
Kipofu mmoja
Jina lake Bartimayo,
siku moja alikuwa
akiketi kando ya njia.
Kipofu mmoja
Jina lake Bartimayo,
siku moja alikuwa
akiketi kando ya njia.
Siku moja alikuwa
Akiketi kando ya njia.
Aomba msaada,
Wapita njia hiyo,
aomba msaada,
wapita njia hiyo.
Alisikia alisikia, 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 alisikia,
Kelele za
Hey!
Alisikia kelele za watu wengi mno, akaambiwa kwamba ni Yesu anapita, akaambiwa kwamba ni Yesu anapita. Kwiriye gukora imirimo y'uwatumye hakiri kare.
Hallelujah. Hallelujah.
Alisikia.
Alisikia.
Kwiriye gukora imirimo y'uwatumye hakiri kare.
Nafaa kufanya nini? Kazi ya yule amenituma ikiwa mapema.
Alisikia kelele za watu wengi mno, akaambiwa kwamba ni Yesu anapita.
Alisikia.
Kapanza we, kapanza,
Kapasa, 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 kapasa.
Hey!
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu we.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu we.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Amagambo atatu.
Maneno matatu.
Kuba hirya y'inzira si ikibazo.
Ukiwa kando ya njia Si shida.
Ikibazo ni ukutumva Yesu.
Shida ni kwamba usikii Yesu.
Biravuga ngo umva aya magambo yaje akayakomeza
Biblia inasema mwenye anasikia maneno yangu anaimarika nayo, anabaki nayo. Unazingatia, unazingatia.
Ndamukiriza mwene wanyu.
Salimia ndugu yako, mwambie usikuwe kanisani kama hujasikia maneno ya Mungu.
Mubwire ngo ntube mu rusengero Utazawumva ijambo. Niwumva ijambo rya Yesu.
Ukisikia neno la Mungu Utajua kutenda kazi.
uzamenya gukora. Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu we.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Mwana wa Yesu.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Nimuzamure ibiganza.
Hallelujah.
Emwe.
Hallelujah.
Usarire haba no muri minisiteri ya Yesu
Ukiwa kwa minista ya Yesu, Kuna wale walikuwa wanakalisha watu wanaweka.
hari n'abacikinyaga abantu. Abigishwa baramubwira ngo urikashare ko Ariko umva icyamufashije.
Mitume wakamwambia, wewe kaa chini. Lakini sikia kile kimemsaidia.
Yamenye capacity bwa Yesu.
Amejua uwezo ya Yesu na ukubwa wa Yesu.
Numenya uwakubanjirije kuko yakoze butarira, nawe ntuzarangara.
Ukijua yule amekuja kazini mbele yako kuwa amefanya ikiwa mapema, Nawe utazubaa.
Uho uwo
Huo yeye
uwo Tumanuka tuzadukora nk'abantu batazongera gukora. Dore cyane n'umujene, ubu naje nahindutse umujene. Nimubwire Imana ibaheze imbaraga.
Amen.
Nimuzamure.
Inueni mikono.
Imana ibazamure mu mitekerereze.
Bwana wainue hapa.
Sema imasikasa.
Haleluya.
Abantu ni.
Bavuga tukabiteho, kuko abantu bagira capacité.
Watu wakiongea, wewe usijali, kwa sababu watu wako na uwezo yao, lakini Mungu, Yesu anangoja kile utasema.
Ariko Yesu ategereje icyo uvuga. Nuvuga, Niyo navuga, abagucecekesheje
Kuwa ukisema, naye akisema, wale wenye walikuwa wanakunyamazisha hawataongea tena.
ntibazongera kuvuga. Ndahanuye rino.
Nimetabiri jioni ya leo, Nimetabiri tariki ya leo, Nimetabiri leo.
Ino tariki. Tariki. Amagambo y'abantu bose bavuze, afata ubusa.
Maneno ya watu wale wamesema
Wowe ubwire Yesu gusa icyo ushaka.
yasichukue kitu. Wewe uambie Yesu kile unataka.
Nuvuga muri système y'ubwami bw'ijuru,
Ukisema katika ufalme wa Mungu, Useme ukweli kitu, Useme vizuri ukijua chenye unasema.
uzaprécise. Ikota neza. Umva uko yavuze.
Sikia jinsi alisema.
Mwana wa Daudi.
Yavuze ngo mwana wa Daudi.
Mwagaza mwicara mu birambi sinukasi no mu
Mlikuwa mnaketi hivi.
Umuriro uratse ariko rukima. Ya, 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 ya. Ndamukiriza umuntu mwicaranye.
Salimia yule uko naye.
Umubwire ngo Yesu ategereje icyo uvuga.
Mwambie Yesu anangoja kile utasema.
Naho ibyo abantu babe bavuga, baza bavuga bakaruha.
Na yale watu wanasema, wanasema wanachoka.
Kandi abantu nubitaho Ntahuzagera.
Na watu, ukijali watu hautafika mahali.
Ariko niwita kuri Yesu, uzamugeraho.
Lakini ukijali Yesu utafika mahali.
Bartimayo anaberangira.
Bartimayo Akasema, akasema, Akasema e Yesu.
Anaberangira. Yesu! Yerekera Yesu gusa.
Alikuwa anaita Yesu.
Byaragorana.
Ukiambia, lakini akaweka jina lingine.
Ariko ashiraho irindi jambo. Mwana wa Daudi.
Aravuga ngo mwana wa Daudi.
Ah! Ariko nk'umuntu uzugara mu rusengero agataha yafunze isura, uza wumva uri muzima wenyine.
Lakini yule anafika kanisani anaenda kama amekuja sura, unasikia uko sawa.
Tuzi iminota 2.
Tutulie dakika 2.
Umuntu atekereza ukuntu ari mu kubwira.
Kila mtu asikie kile anaambia Yesu.
Umaze iminsi ubwira abantu.
Fikiria kwa siku mingi ukiambia watu, wanaambia ukoo wetu, wanasema njia iambii mtu, Lakini kuna yule ameita Yesu ila mwambie njia iambii mtu.
Ariko nta muntu wahamagaye Yesu.
Hiyo ni kundi la pili.
Yesu yakoreye.
Yesu alifanya kazi hapo.
Nugenda muri iryo tsinda, uzamenya gukora hakiri Kandi ntuzahatwa, ntibazanaguhata.
Ukienda kwenye kundi hilo utajua kufanya kazi kwa mapema, ndio utasukumwa na hakuna mtu atakusukuma.
Hari ikizakuyobora kuko wakiriye umwuka wera.
Kuna kile kitakuongoza kuwa umepokea Roho Mtakatifu.
Birimo mambo.
Haleluya.
Yesu anadetega.
Yesu akaongea akasema, akasema Mumutambutsaze hano imbere.
Tesha mumutambusa atambuke. Tabu zangu zikiisha nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule
Karibu upumzike.
Ulozizi bikisha.
Yesu amubwira uri gushaka iki?
Ulozizi biki.
Uri gushaka iki?
Biki ulozizi.
Niko uri gushaka?
Babivuga muri press.
Akasema kwa sasa.
Lazizi naho kubona naye.
Akavuga ngo naje kukureba.
Aramubwira ngo genda.
Akamwambia nenda, kuamini kwako kumekuponya.
Kwizera kwawe Kuragukije. Tamba naye anayingira mu barabara.
Na waratambuka aragenda.
Reka nkubwire.
Acha nikuambie, kuna nyimbo niliimba inasema,
Hari indirimbo nahimbye ivuga ngo Yesu alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Tucurange da. Turi kumwe n'abasaza hano.
Tuko na wazee hapa.
Yahekeye mu ndirimbo gusa.
Watasema ameimba.
Nubwiriza witonze ngo yitonze.
Ukisema polepole wanasema umeenda polepole. Ukienda haraka wanasema umeenda haraka. Ukiimba wanasema nyimbo zimekuwa nyingi. Usipoimba wanasema leo hajaimba.
Abantu baragoye.
Watu ni wadhaifu, ni wagumu sana.
Nimuzamure ibiganza.
Inueni mikono.
Ngo yinjira mu nzira.
Akaingia kwa njia Naye akapata jibu.
Nawe abona igisubizo. Yesu niwe nzira.
Yesu ndiyo njia Na ukweli.
N'ukuri. Ntawe uzaje iwiwe atamujanye.
Hakuna mwenye ataenda kwake Kama hajaenda naye.
Nimukorera muri Yesu, tuzaba turi mu nzira.
Ukifanya ndani ya Yesu Tutakuwa kwa njia.
Kandi nukora, abantu bazavuga.
Na ukifanya kazi Watu watasema.
Hari umugabo umwe iwacu
Kuna mtu mmoja wa kwetu nyumbani wa Msita.
W'abasita. Igiswahili kiza kigorora amoko yacu neza, sinzi ukuntu kiza gishaka kukuvuga. Noneho uwo mugabo ni umukire w'inganisha.
Huyo mume Yeye alikuwa na ng'ombe nyingi.
Yakoreye Imana.
Ametendea Mungu kazi, amefanyia Mungu kazi. Anaitwa Sematebo.
Yabaga mu Magashi.
Alikuwa anaishi huko.
Buri Pasaka yatangaga ikimasa.
Kila Pasaka Alikuwa anatoa dume.
Noel.
Kila Noel Anatoa dume.
Agatanga ikimasa. Kuri Pentecost agatanga ikimasa.
Pentecost Anatoa dume.
Kuri ku mukutano w'abamama, Sematebo agatanga ikimasa.
Mkutano wa mama Yeye anatoa dume yake.
Uw'abasore agatanga ikimasa.
Wa vijana Anatoa.
Natwe abanyamasengesho Agatanga ikimasa.
Na si waombezi Anatoa Ama mbuzi.
Cyangwa ihene.
Twese mu Bibogobogo inka zamaze inyama.
Sote ng'ombe zikaenda,
Ariko iz'Asemateka n'ubu ziracahari.
lakini zake hata leo ziko bado.
Ndamukiriza umuntu.
Salimia mtu.
Umubwire ngo twigane Yesu.
Tujaribu tufanye mfano wa Yesu.
Umunsi umwe imfizi yabo,
Siku moja dume yake ilikuwa inatoa watoto.
imfizi yabyaraga inyana Inyana. Noneho muzamure ibiganza.
Siku moja Inueni mikono.
Nimuvuge ngo haleluya.
Haleluya.
Mureke guseka, wo kugeza hano ndi wovuga natatu. Ya. Umunsi umwe iya mfizi bayishorera n'izindi.
Siku moja Hiyo dume ikaenda na zingine.
Izindi ziragenda.
Zingine zikaenda.
Ngo barebe ku musozi, babona ya mfizi iragarutse.
Walipoangalia kwa mlima, Wanaona dume hiyo inarudi.
Reka nkubwire.
Wanakasa nikwambie, ukimtumikia Mungu, Weka kitu hiki.
Impamvu dukorera Imana, shyiraho aka kantu. Imana izi protège ibyawe.
Mungu analinda vitu zako.
Ndamukiriza umuntu.
Salimia mtu, umwambie hauna pesa hapo Kwa sababu hujatoa sadaka.
Ukamubwira ngo uko nta faranga ufite aho kubera ko utatanze amaturo.
Sababu gani hujatoa sadaka?
Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Muraririmba ikorari mwe.
Nyinyi mnaimba kwaya.
Ntimwabaye mu gitara.
Hamjaishi kwenye tano maombi.
Hiyo ni itsinda rya Yesu.
Hiyo ni kundi ya Yesu.
Umunsi umwe Yohana, Yakobo
Siku moja Yohana, Yakobo na Petro, watu wa Galatia,
na Petero, Abigaratiya, Abigaratiya, urwandiko
Oh, waraka wa Galatia sura ya 2 haya ya 9 hadi 10.
ibice 2, umurongo w'9 kugeza ku 10 Ngo babita ko ari inkingi z'itorero.
Wakawaita kwamba wao ni mwamba wa kanisa.
Iyo wakoreye Kristo,
Ukimtendea Mungu kazi, Unakuwa ni mwamba.
uhabwa izina. Izina riza riza mu rusaku.
Unapewa jina. Jina inakuja, haikuji.
Izina riza wakoze.
Jina inakuja ukifanya kazi.
Mu mpamvu zituma dukora,
Sababu inafanya tufanye kazi, Yesu ndio amefanya kazi wa kwanza.
Yesu yarakoze. Itsinda rya gatatu.
Kundi la tatu.
Gira ndangize.
Acha nimalize.
Mbese ko arangije vuba?
Kwa nimemaliza mapema.
Zira abantu kubameze.
Najua jinsi watu walivyo.
Arangiza hakiri kare iyo warambaguje.
Ukikaa sana.
Itsinda rya gatatu
Kundi la tatu
ni basogokuruza bacu
ni mababu zetu wale wa imani.
Igitabo cy'Itangiriro
Kitabu ya Mwanzo 22
22 ni umugabo witwa Ibrahimu.
Ni mtu anaitwa Ibrahim.
Vuga ibintu bitatu.
Niseme mambo matatu yake.
Ikintu cya mbere, yumvise ijwi ry'Imana, arubaha, Ngo arangize, agenda aho Imana yamweretse.
Kitu ya kwanza, yeye alisikia sauti ya Mungu, akatii. Alipomaliza Akaenda mahali Mungu amemuonyesha.
Icya Yari azi gutanga
Neno la tatu ya pili, alikuwa anajua kutoa na kutenda kwa wakati wake.
mu gihe cye. Icya gatatu, Ibrahimu yagaze akora atabanje kugendesha inama.
Neno la tatu, Ibrahimu alikuwa anatenda bila kuuliza mtu yoyote.
Umunsi azamuka ku musozi, Bibiliya irambwira umuhungu waramubaza ko tugiye gutanga igitambo, none amaturo, Igitambo kiri he?
Siku alipanda mlima, Biblia inasema kijana yake akamuuliza kuwa tunaenda kutoa zabihu, zabihu ama sadaka, Zabihu iko wapi?
Aramubwira ngo, Imana irironkera.
Akamwambia Mungu atajipea.
Iburahimu birasobanurwa ngo ni Imana y'amasezerano.
Ibrahimu akasema Ni Mungu wa ahadi.
Isaka ni Imana yironkera.
Neno Isaka ni Mungu anajionyesha.
Yakobo ni Imana isubiza ibyo
Yakobo ni Mungu anajibu yale amesema.
Sijaiona ingine siku na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Akorera Imana.
Akamtumikia Mungu.
Muri abo bake Ibyakozwe n'intumwa, ibyakozwe umugabo witwa ngo ageze mu gihe cyo gutanga,
Kwa hao watu wa zamani, Matendo ya Mitume, mume anaitwa Daudi alipofika wakati wa kutoa zabihu,
tuvuze Dawudi ubu umwanya wutujana, ariko urumva umugabo wavuze isezerano No
tukisema Daudi saa hii muda unaweza isha, lakini unasikia mwenye amesema kwa agano la kale na agano lipya Wakamsema.
baramuvuga. Ngo ageze mu gihe cyo asinzira neza.
Alipo wakati wa kutoa, Wakati wa kufariki akasinzia vizuri.
Imyaka yacu tugezemo.
Miaka zetu tunazo.
Uku tugeze mu gihe cyo gusinzira.
Tuko wakati wa kusinzia ama kufariki.
Ituma dukora.
Sababu inafanya tufanye kazi.
Bacu nabo barakora.
Hao wengine walifanya kazi.
Noneho tubazanye muri iki gihe.
Tuwalete kwa wakati huu.
Kubera iki tudakora?
Kwa nini? Kwa nini hatufanyi kazi?
Naravuze ngo dukorera ahantu henshi.
Jana nilisema Tunafanya mahali kwingi.
Dukorera ahantu henshi.
Tunafanya mahali kwingi.
Ariko mu nzu yawe
Lakini katika boma yako
urimo gukora.
Unafanya kazi.
Umuntu uhemukira urugo
Yule mwenye hakuisi Mungu kwa familia yake
nijoro nijoro azarijamo.
na mbingu Hataenda.
Mu itorero
Kanisani
ukinjirana ifaranga.
Unaingia na pesa ama na hela hapa, Na Mungu anakupa hela,
Imana ikaguha ifaranga. Ukananirwa gukorera Imana.
Unakosa kumtumikia ama kutoa.
Ubu bamwe bari aha
Wale wenye wako hapa,
iyo bari batuye
pahali walikuwa wanaishi,
hari amakaye yanditsemo amadeni y'ibimasa.
Kuna mahali wameandika deni zao za watu,
Za ngombe.
Za ng'ombe.
Ana za batu. Ayo madeni aracaba mu makaye.
Deni hizo Imewekwa kwa karatasi ama kwa kitabu.
Uza wicara ukibuka iyo kaye wandikishijemo ikimasa cyangwa ihene.
Unaketi, Unakumbuka mahali umeandika mbuzi yako ama ng'ombe hapo, Unafikiria nini?
Uza utekereza gute? Tureke nawe.
Tuache.
Hano urebe santé ufite.
Kuna hapa watu, Angalia uzima unao, nyumba unalipa Na unakula, Na Mungu anakulinda Mambo mengi sana.
Inzu uzuyishura kandi ukarya. Imana ikurinda. Byinshi cyane. Ariko wagera mu rusengero ngo mumfashe dukomere Imana amashyi.
Lakini ukifika kanisani, Mnisaidie tupigie Mungu makofi, Waeke tucheze kwanza.
Ngo bashiremo igisirimba ngo banze basenge. Ariko iryo kodesha uzi ukodesha abantu wowe
Hiyo kukodesha watu, unakodesha watu ni nini?
Urimo kumva uri wenyine.
Unasikia kwamba uko sawa.
Imana ko yakoze
Mungu kuwa alitenda
na Yesu agakora
na Mungu na Yesu akafanya na Wengine wakafanya kazi.
n'abatubanjirije bakabara. Sasa mu gihe cyacu ni ugushira amadeni mu makaye.
Kwa wakati wetu Ni kuweka madeni kwenye vitabu.
Ndarangije.
Nimemaliza.
Nimukore.
Nimfanye kazi.
Igihe ni Mu ijoro turaza kuvuga ibindi.
Wakati ni huu. Usiku Tutakuja kusema mengine.
Nimwakire ijambo rye.
Pokeeni neno la Mungu.
Reka nakire mushumba Reverend Papa
Acha nipokee Reverend
wacu hano Mirungu aza dusengere kuri
baba yetu akuja atuombee.
Karibu gusengera kuri kisha.
Karibu.
Impamvu ituma ukora.
Sababu inafanya ufanye kazi.
Imana yarakoze.
Mungu alifanya kazi.
Yesu yarakoze.
Yesu alifanya kazi.
N'abakera barakoze.
Na watu wa kitambo walifanya kazi.
Uhoraho Mana yacu, Mana yo kwizerwa ibihe byose, turagushimira ko buntu burenze uko tubasha kubutekereza bwatugezeho, kandi ubwo buntu bwaje buje kutwigisha. Turagushimira rero kuri uno mwanya twumvisemo ijambo ryawe, wongere kandi gukangurira imitima yacu yuko igihe turimo ari igihe cyo gukora. Data, tukwingingiye imitima yacu twese kugira ngo ibashe kumva imvugo yawe, ibashe kumva ijwi ryawe. Hari imirimo waturemeye tugomba kubamo, hariho inshingano waduhaye tutagomba guhatirwa no kwingingirwa. Kubaho kwacu ntabwo tumeze nk'uburabyo gusa buri ku misozi, ariko buri wese wamuhayemo ubushobozi bungana n'icyo wamuhaye gukora. Turakwingingira kugira ngo imitima yacu ureke ibashe kumurikirwa, maze yibwire inibaze ikiri kwikora muri kino gihe, kuko ari igihe cyo gukora. Data, turakwinginze ngo ufashe ubugingo bwacu. Akenshi duhinduka kuba abanyamagambo, akenshi duhinduka kuba indorerezi, akenshi tubaho nk'abadafite icyo bahawe gukora. Ariko iyo umwuka wawe atumurikiye, umucyo wawe ukamurikira ubugingo bwacu, Tubona imirimo migari washize imbere yacu, ibikorwa bigari washize muri twe duhamagariwe gukora, ndetse tukabikora nk'abatari ko bisa ikirenge, tukabikora twihuta cyane, tukabikorana ubushake n'imbaraga, dutekereza ko ahubwo igihe kigiye kutubana kigufi mu buryo tutaba tugisoje icyo waduhamagariye gukora. Turakwinginze, ni wowe uzi imitima yacu, ni wowe uzi ubugingo bwacu, abakuru n'abatoya bose baganditse hano.
Mwami Yesu we.
Data, mu izina rya Kirisito, ureke twiyumvemo uwo mwuka wo kuba abakozi kuruta kuba abanyamagambo, kuruta kuba abatekereza ibindi byose bidafite umumaro muri kino gihe ndetse n'ikindi gihe kizaza. Ahubwo tugangukirwe kugira ngo buri wese yumve yuko agomba kubikora yihuta, Data, mu izina rya Kirisito Yesu, kugira ngo tubashe gusohoza inshingano zacu mu gihe cyacu. Fasha imitima yacu, fasha ubugingo bwacu, twe kuba gusa abumva iryo jambo, ariko tube ababasha kurishyira mu bikorwa no gusohoza ibyaryo. Urakoze rero yuko ukomeza kudufasha, kandi urakoze yuko ukomeza gufasha abavugabutumwa kugira ngo barusheho kumurikirwa cyane no kumenya icyo ushaka muri kino gihe. Ni mu izina rya Kristo Yesu tubisenze, amen.
Amen.